Usichelewe kukaa unaagaaga, kwa sababu nimeshawaona hawa mabalozi nikiwateua kila siku wako kwenye ofisi wanakwenda kuaga. Nimemteua balozi wa Zambia, sifahamu kama ameshaondoka. Penyewe ni Zanzibar, ni Zambia tu hapa. Kila siku namuona mara yuko kwenye makamu wa rais, mara yuko kwa waziri mkuu, mara yuko Zanzibar. Sasa nimeshakuteua bado nazunguka tu huko. Kila siku hata anaaga. Kwani hayajui ya Tanzania? Nimeshasema mimi nikishakuteua wala uhitaji kuja kuniaga. Nenda tu kwenye kituo chako. Sasa huyo wa Zambia sijui bado amebakiza nani, ataenda kwa mikuu wa mikoa akawaage. Siku atakapomaliza kuwaaga atakuta ubalozi hana. Yeye aendelee kuaga tu. Sasa ninakushauri Mheshimiwa Balozi, wewe ni askari. Tumeshamalizana hapa. Wewe kapange kazi, nenda Cuba. Na mke wako kama ni mfanyakazi wa serikali, waziri ampangie kazi huko huko. Ndiye atakuwa msaidizi wako, mnaenda wote. Utatafuta wafanyakazi wengine wachache wachache tu, basi piga kazi. Mama, unakubali Mama Valentino? Sawa mama, utakwenda kufanya kazi huko eh? Basi vizuri. Kama huna sekretari, kama anajua kuchapa, achape tu humo humo wewe. Kwanza tunatunza na siri za nchi, hazivuki. Anakula mshahara na unakula mshahara, ndio faida. Jamani, mimi nawashukuru sana.